Kuliwa anapaa mbinguni, anaenda. Na katika kule kuangalia akaona kitu kinaanguka. Kwa hivyo akaangalia kitu kikaanguka. Kilipoanguka, najua sasa bwana wangu ameenda. Akachukua mavazi yake akayararua, alilia, maana sasa alikuwa amempenda, amemuenzi, bado anataka kukaa na yeye, lakini muda umeenda, muda umeisha. Eliya akapanda juu. Basi akaenda akaangalia kile kilichoanguka. Alipoangalia akaona ni lile vazi la Eliya ndilo limeanguka. Basi akalichukua lile vazi na akarudi. Sasa kufika pale, mto wa Yordani umefunga, umerudiana. Sasa yuko pale, na pale nyuma tumesoma kuna wana wa manabii walikuwa wakimwambia Elisha, unajua huyu jamaa anaenda zake, sasa tutakuona kama utakuwa vipi, manake anaenda huyu. Ulikuwa ukijiringia naye unajisikia manake uko naye, basi yuaenda zake, utakuona kama itakuwaje. Naambia najua anaenda, basi nyamazeni amba. Si anaenda tayari, sasa shida iko wapi? Wakaendelea sasa, wakaenda wakajipanga. Mto wa Yordani wameona wamevuka, eh? Wanajua yule vile wamevuka, yule Eliya harudi. Sasa wanamwangalia Elisha atafanyaje, maana yuko peke yake. Wakajificha kando kando ya ule mti, sasa wanamwangalia. Walipoangalia hivi, Elisha naye akaja paka pale kwenye mto. Akakumbuka yuko na lile vazi, na lile vazi ndilo Eliya ambayo alilitumia kupiga yale maji yakagawanyika. Ndipo akapiga akasema, uko wapi Mungu wa Eliya? Alipoyapiga maji yakagawanyika na yeye akavuka. Ndio wale jamaa wakasema, oh, roho ya Eliya imeingia ndani yake, sasa ana nguvu kama za Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna watu ambao walikuwa wanataka kumsongeza nyuma asipate zile baraka zake. Watu walikuwa wanamvunja moyo asiendelee na ile safari, lakini ndani ya moyo wake alikuwa na ule msukumo, lazima nami hata huyu akienda nami niwe kama yeye, ni lazima niatende yale ambao huyu Eliya alikuwa anayafanya. Kwa hivyo tamanio lake alikuwa ni awe kama Eliya. Kwa hivyo hakuona kitu cha kumzuia, cha kumrudisha nyuma, cha kumkatisha tamaa mpaka afikie malengo yake. Kwa hivyo najua kuna mambo ambayo yanakuja mbele yako yakikuvunja moyo, yakikukatisha tamaa, yakikuchosha akili ili uachane na safari, yakukatishe usifikie malengo yako. Lakini lazima ukaze kamba, ukaze mwendo. Kama Elisha hakuvunjika moyo, alitembea, aling'ang'ana. Haikuwa rahisi kuambiwa sasa ukiniona nikichukuliwa basi utayapata yale unayoyataka. Haikuwa rahisi kwake, lakini alikaza mwendo na kuangalia kwamba hapotezi mwelekeo wake. Kwa hivyo hata giza lifunge, lakini macho yake atayainua amwangalie Eliya. Nawe leo Yesu Kristo yupo ni kwa ajili yako. Niinue macho yako umtazame Kristo. Pale ambapo unaona kuna mambo yanakuja kukurudisha nyuma, mwambie Kristo, niko hapa, nitie nguvu. Mwambie Bwana, niko hapa, ni sharti nikamilishe yale malengo yangu, na ni kwa msaada wako nitaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vikao vinaendelea. Ukitoka hapa umeenda umebwaga uniform zako, watu wanakula jabo, wanaambiwa honda kamoja kana kamoja tu kana neno haka. Unapiga kamoja. Haya marefu unakuwa nawe sasa unakuwa mwenyewe. Hata ukitoka shule vitabu huna haja navyo tena, ni pale vijiweni, basi na wewe na kapaketi kako. Usipoteze mwelekeo wako. Sawa sawa. Ama ukitoka hapa basi jamaa unapitwa pale, unapewa pikipiki na uko barabarani, mwanafunzi lakini pikipiki huyo unapata 50 100 pesa unazipata, ona hii ndio kazi. Baada ya miaka 5 ijayo kila mtu atakuwa na pikipiki yake. Utambeba nani? Utakuwa mbeba? Utakuwa uko naye wa kumbeba? Maana pikipiki zimejaa ndani ya nyumba. Zamani ulikuwa nyumba ikiwa na baiskeli unaiheshimu, na ikaja mpaka baiskeli zikawa kila mtu ako nayo. Haya, utaenda kuomba baiskeli ya nani na kila mtu ako nayo? Haya, pikipiki nazo baada ya miaka 5 kila mtu ako na pikipiki yake. Akitaka kubebwa anaita mtu wake aje ambebe. Na sasa unaona hiyo ndio kazi, mpaka masomo huyata. Unaona watu wanakusumbua, unaona hawa nao wananikazia, unapoteza mwelekeo wako. Wengine wanakimbilia minazi, baada ya miaka 5 hii minazi kwa hakuna tena, maana ni imezeka na watu hawapandi tena minazi.
Haya, utapanda wapi? Utagema? Hakugemeki. Alafu kwa hivyo ng'ang'ana na kile ambacho kiko mbele yako. Sawa sawa. Elisha aling'ang'ana na akamwona Mungu. Nawe ng'ang'ana, muone Mungu, ufanikiwe katika masomo yako na maisha yako. Hayo mengine yatakuja yenyewe baadaye. Utashtukia vile kama umefaulu, sasa utafanya vile ambavyo unataka kufanya. Lakini kwa sasa zingatia, usipoteze mwelekeo wako. Sawa sawa. Damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani ili endelee kutuosha, kutusafi na kututakasa. Tusamehewe dhambi zetu na maovu yetu na tupendeze mbele za Bwana. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwatia nguvu, awashikilie. Ukiwa hapa shuleni, ujue kwamba ulikuja hapa shuleni na ni kitu gani unakitafuta. Sawa sawa. Ili walimu wanapokufundisha uyasikie, uyaelewe. Unaposoma macho yako atiwe nuru, uone kile unachokisoma na ukielewe, na kikiingia hapa kibaki kidumu, ili pae pale mbele. Mwalimu anafundisha pale darasani, unasikiza. Mara nyingine utasoma swali lakini unakumbuka mwalimu alisema tena, aliandika pale kando ya ubao pale juu kuna maneno aliandika, sasa unayakumbuka pale na ndilo jibu unaweka pale. Lakini uwe msikivu, uwe mtiifu, uwe mnyenyekevu na uwe mwaminifu mbele za Bwana. Elisha alikuwa mwaminifu kwa Eliya, alikuwa mtiifu kwa Eliya na alifanya yote aliyoagizwa kufanya, na hatimaye lile alilolitaka katika maisha yake alilipata na alitenda mambo makuu zaidi na zaidi. Tutaendelea kujifunza kuhusu Elisha katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili. Mungu awatie nguvu na Mungu awaneemeshe. Na tuombe. Sifa, utukufu na heshima tunarejesha kwako Mungu wetu na Baba yetu, uliyetukirimia neema ya kipekee kuiona siku ya leo salama. Tumekusifu, tumekuabudu, tumefungua mioyo yetu na roho zetu mbele za uso wako. Jehova, kama Suleimani alivyosema ya kwamba atakayeinua mikono yake kuelekea hekalu hili, awe mgeni au mwenyeji, Baba ukasikie dua zake na sala zake kutoka mbinguni, na kutoka mbinguni ukashuke ili kumhudumia sawasawa na mahitaji yake. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwana Yesu Kristo, wanao hawa jinsi walivyokusifu, walivyokuabudu, ndio walivyofungua mioyo yao kwako. Naomba mbingu zako ziwe wazi kwa ajili yao, ili yote wanaoyahitaji kwa masomo yao, kwa maisha yao, Baba wa mbinguni ukapate kutembea nao hatua kwa hatua, ukawafanikishe. Roho wako Mtakatifu akae ndani yao, ili Bwana waepushe na kila aina hatari zote, uovu wote na udhalimu wote. Na kushukuru kwa ajili ya Praise and Worship Team ya Shule Bwana, mikononi mwako ninawakabidhi. Wacha ukawazingire na nguvu zako, wazungushie na ukingo wako, ili shetani anapowatafuta siwapate Bwana, bali ukachochee huduma na karama ulizoweka ndani yao. Na Bwana, kupitia wao shule hii Bwana Mungu ikabadilike, nguvu zako zikakae katika shule hii, na kwa ajili ya familia zao na jamii zao, endelee kuona upendo wako, amani yako na furaha yako, na kila watendalo lipate kibali mbele zako Bwana. Asante kwa ajili ya walimu na kuwafunika na nguvu zako na uweza wako, ili Bwana jinsi wanavyojitoa kwa ajili ya watoto hawa, Bwana ukapate kufungua mbingu zako ni kwa ajili yao. Shughulikia familia zao na jamii zao Bwana, watendee mema, kibali chako kiwaandame, wafanyalo lipate kibali machoni pako, ukazidi kuwafanikisha katika maono yao na ndoto zao, ili jina lako likahimidiwe. Pokea sifa, pokea na utukufu, maana hakuna kama wewe. Katika jina safi la Mwana Yesu Kristo.